Tayari. Umeona watano wameingia uwanjani.
Kwanza wametii sheria, maana tuliwaambia leo kivyovyote hata kwa fimbo wangecheza, na ndio maana nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania nilitembea na fimbo, niwaambia kivyovyote vile leo lazima mcheze hata kwa bakora, kwa sababu sasa hivi Tanzania tulikuwa mpaka kituko, kila siku tunazungumziwa sisi tu. Yaani ukiangalia anayefaidisha kuto kucheza mechi ni wale watoto wa Bunju, watoto wa Mode, wana timu mbovu, wana majeruhi, mwisho wa siku anaanza kusingizia amezuiliwa kufanya mazoezi. Sasa tunawaambia tarehe 25 ndio full stop, twende tukaonyeshane mwamba, nani kasajili wachezaji, nani kasajili marefa, nani kasajili wachezaji, nani kasajili laini za simu. Sasa madam amekuja na sisi tunasema naam, karibu kiumeni. Sasa naona kombe la Golden Nivu nikiwa na kwenda kutangaza nikiwa nimemdunda mtoto wa Mudi. Kwanza nisingekuwa na furaha. Yaani tangaza ubingwa mtoto wa Mudi sijamdunda pointi kwa mezani singeleta raha. Sasa nakwenda kushuhudia mauaji ya halaiki, namning'iniza mtoto wa Mudi kama goli 5. Baada ya hapo, wakati nakabidhi ubingwa, naacha kilio kwenye majukwaa kwa watoto wa Mudi. Kocha tunakwenda kumdondoshea leo, haki ya Mungu pia uiname pila uyangasoya kwenye mechi mbili, rais umeshuhudia mechi mbili goli 10. Sasa mtoto wa Mudi huyu naona zile goli 5 5, naona mwenyewe zinamuhusu. Mtoto wa Mudi achomoki siku ya leo kaka.
Unajivunia nini?
Najivunia kwanza na uongozi bora, nina kikosi bora. Ninaposema na kikosi bora, angalia sasa kwenye mechi zetu. Mtu anadundwa 5, watu kasikia refa anaondolewa na nani Sewat. Lakini kwenye mechi zao dakika 90 zikiisha utakuta marefa anaondolewa na Stewart. Na ukiona refa anaondolewa na Stewart, ujue kabisa refa aliegemea upande mmoja, yani upande wa kwao. Sasa kwenye mechi zetu sisi mtu katika malalamiko. Sasa tunamdunda mtu pilo sio na makando makando. Sasa lile pilo nakwenda kumwangushia na yeye.
Ngapi leo tunaondoka nazo?
Akija kwa kuniheshimu kama bingwa wa nchi nitamdunda 3. Ila akija wangu wangu tano. Kwa sababu mechi ya leo niko na matakwa mawili. Aidha ni mkande ama nitoe sare. Zote ni kwa bingwa. Lakini sare mimi siitaki kwa sababu alikuwa na kamdomo. Sasa mtu mwenye kamdomo siku zote nenda kamshono kamdomo. Kwa hiyo leo ni kwenda kuwashono kale kamdomo. Ninakwambia tunakwenda kuwachoma angamizi. Watalia leo wale watoto wale. Lete Mpanzu, lete Debora, wote wabovu hao. Na dakika 25 namuona yule nani yule? Nani mchezaji? Nani yule? Kuna mchezaji wao fulani hivi alishangilia sana kwenye mechi ya kimataifa. Anaitwa nani yule? Kagoma. Namuona na kadi nyekundu. Kaka, mtoto wa Mudi achomoki leo kaka. Nataka niende Zanzibar nikiwa tangazo na ligi kuu. Nimekwambia msimu huu mtoto wa Mudi mkimuona yupo na kombe lolote, toeni kitaarifa kituo cha polisi, makombe yao hapa. Naona makombe yao. Haya ndio makombe yao. Hapa nikimwangalia sasa hivi mtoto wa Mudi pale yupo uwanjani sasa hivi. Tumeona kaja Sasa kaingia kwenye chocho, kaingia sehemu mbaya. Hili chocho hapitaji, ukipita tunakukanda. Makombe yake haya. Yule ana timu, mwenye kikosi bora ndio anachukua ndoo. Hapa kwenye ligi kuu kuna mwanaume na mvulana. Sisi wanaume, wao wavulana. Na ndio maana alikuwa jana wamekuja kwenye press kule, tarehe 8 hajafanya mazoezi. Jana wamefanya mazoezi, wao leo wamekuja. Kwa hiyo mitoto mitukutu.
Anafanya bunju.
Tarehe 8. Bwana tarehe 8 alisema alikuwa anataka kufanya mazoezi hapa. Walifanya mazoezi, mbona hajafanya? Leo amekuja hajaja. Kwa hiyo wale ni watoto watukutu. Kwenye mechi kibao walizocheza, mechi ya JKT Tanzania hawakufanya mazoezi, kwa peleka mbele timu. Zidi ya mbele kwenye mechi waliocheza Zanzibar hawajafanya hata mazoezi, siko peleka mbele timu. Kwa haya matoto matukutu, na ndio maana leo tulisema haya matoto leo hata kwa fimbo wangecheza. Kwa hiyo madam amekuja na tumewaleta marefari kivyovyote, mechi ilikuwa inakwenda kuamuliwa na marefari. Leo mtoto Mudi asingetokea uwanjani, ile kamati ya Romba, unaona kuna refari wa kibongo pale, wote wametoka Misri. Kwa hiyo leo kama asingetokea uwanjani, marefari ingeingia kati, watu kana kwenda kuondoka na pointi 3 na kombe la Golden League.
Vipi mzee wangu, mbona una furaha sana siku ya leo?
Nimefurahi sana kwa leo kwa sababu Simba alikuwa ametia kinyongo, tulijua kwamba leo hawezi kuja kucheza nasi kwa sababu walikimbia tarehe 8 na tarehe 15 na sisi hatukuja, kwa sababu leo tulikuwa tunajua lazima waje ili tuje tucheze nao. Lakini najua pia wanamuogopa sana Pacome, wakimwona Pacome wanaogopa sana.
Sawa sawa sawa, uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi. Uko sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo ninachofurahi sana leo, sisi tumetoka mbali kutoka Dodoma, tumesafiri kutoka Dodoma kuja kuangalia timu yetu, timu ya Yanga. Sisi ni tawi la Airport Dodoma. Kwa hiyo tumefurahi sana kuona Simba wamekuja ili tuje tuangalie mechi tukiwa
Dodoma sehemu gani kwa wanasema unatokea Dodoma? Dodoma sehemu gani?
Dodoma Airport. Tawi Tawi la Airport Dodoma.
Umekuja kucheki tu mtanange wa leo. Kwa hiyo una hakika unashinda.
Yaani lazima leo anaweza kuwa kolo la nyani.
Kono la nyani. Unajivunia nini leo?
Leo tunajivunia ubingwa tu.
Ubingwa.
Tangaza na leo wako hapa ubingwa mara nne mfululizo.
Nanyanyua makwapa kabisa. Lakini wao wanawakimbiza kimya kimya, ujue hilo.
Hamna timu pale.
Umeona?
Hamna timu.
Umeona wanaingia
Pale wanatemea mchezaji mmoja tu.
mchezaji gani?
Elie Mpanzu basi. Hamna mchezaji mwingine zaidi ya Elie Mpanzu.
Lakini mimi naona wengi hapo kule Kibu Dennis na wengine.
Nadhani wewe mtangazaji ukiangalia hapa, jezi iliyotawala ni jezi gani hapa? Jezi ya Yanga ndio iliyotawala. Hapa hapo Simba hapo wapi?
Lakini Simba na wenyewe nawaona.
Hebu geuka hata nyuma uone. Hamna hata mchezaji, hamna hata shabiki hata mmoja. Wote ni Yanga tu. Leo lazima wakae. Na lazima tunyanyue kwa.
Shukrani kuona watu wanaingia uwanjani, kwanza kwa uingie uwanjani. Kasherehekee zaidi.
Sawa.
Baadaye tutaonana, hao naongea ni kweli, sisi tutakuja kusomana baadaye.
Sawa, tunaonana.
Tutaonana. Kutoka wapi Dodoma kuja kuisupport Young Africans. Basi huyu alikuwa ni wa Dodoma huyu. Umemwona hapa alikuwa wa Dodoma. Amekuja kuisupport Young Africans siku hii ya leo. Bwana Stewart JR, lakini na kijana hapa naye. Kijana, habari yako?
Salama kwema.
Salama, vipi, unaitwa nani?
Naitwa Edo Mgumu, natokea Dodoma, makao makuu. Nimekuja kusapoti timu yangu ya Yanga Africa.
Kutokea Dodoma. Kiasi gani umegharimikia hadi kuja kwenye mchezo huu siku ya leo?
Nimetoka Dodoma kwa shauku kubwa kwa sababu mara ya kwanza walitukimbia na awamu hii wametutumia leo message kwamba wapo tayari kuleta timu na nimeiona timu imeshafika uwanjani. Kwa tunachotaka leo Mbayu Bwai lazima wale goli tatu.
Goli tatu.
Wa kwanza kufunga atakuwa ni Chama kwa sababu ana hasira nao, ana moto nao. Wa pili kuwafunga atakuwa ni Clement Mzize. Goli la tatu litafungwa na Duke Abuya kwa sababu wale watu wana moto na wanaanza leo. Kwa kikosi chetu kimekamilika, Simba wataka tukimbie, wameleta timu leo, tutajua mbivu au mbichi. Na kombe liko uwanjani, hakuna mbambamba. Leo ni ushindi tu. Tumetoka Dodoma, tumejiandaa, mara kwanza tulikuja wakatukimbia. Mimi nikaenda mpaka Kariakoo pale nikanunua simu yangu, gharama ambazo nilitakiwa nifanyaje, niwe bata Dar es Salaam.
Lakini zile gharama zote hujazionea huruma, umeamua kuja tena.
Nimeamua kuja kwa sababu nina kikosi kizuri na kiamini na kiheshimu.
Unaamini leo unaondoka?
Naondoka na kombe langu kwa sababu nina hasira nalo.
Hapa tunanyanyua.
Yaani leo lazima ni 99% moja nampa Simba tu kwa sababu wanasema timu Mpanzu, mchezaji mmoja hawezi kuisumbua Yanga.
Asilimia ngapi?
Sisi tuna kikosi kipana.
Usije ukaenda Dodoma huko unalialia, si hapa ndo.
Hapana, mimi naitwa Edo Mgumu, naenda Dodoma kwa furaha na familia yangu yote mpaka sasa hivi naniombea. Baba utarudi na kombe lako tu, hamna shida, hilo walikuwa wamekuwekea tu. Ni jambo la muda. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu katufungulia pumzi tunayo na lazima tushinde na tunashinda. Sasa
Basi asante sana na nikuache uingie uwanjani.
barikiwe sana na wewe nakwambia kama wewe ni Simba, acha kinyongo, tunakula tano leo, utakula mtano.
Basi usiache kufuatilia T-Media.
Hamna shida.
Poa poa. Poa.